Asubuhi wadau wetu wasikilizaji, leo tunaingia katika ukurasa wa BBC asubuhi hii. Wanasema mgombea aliyechukua nafasi ya pili katika matokeo ya uchaguzi urais nchini DR Congo, Martin Fayulu ameitaka jamii ya kimataifa kutotambua matokeo haya. Taarifa yake inajiri baada ya mahakama ya kikatiba kuidhinisha ushindi wa mgombea mwingine wa upinzani Felix Tshisekedi. Muungano wa Afrika alisema siku ya Ijumaa kwamba kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu matokeo hayo na kutaka matokeo rasmi kucheleweshwa. Bwana Fayulu sio mgombea pekee ambaye anaamini kwamba yeye ni mwasiliwa wa wazi wa kura, huku data iliyoibiwa ikionyesha kuwa alipata kura mara tatu ya kura alizopata Tshisekedi. Haijulikani iwapo raia wataheshimu wito wa Fayulu wa kufanya maandamano. Siku ya Jumatano, ujumbe wa AU tarajiwa kukutana na mtu aliyedaiwa kuiba kura, rais anayeondoka madarakani Joseph Kabila. Iwapo Tshisekedi ataapishwa, muungano wa AU utaamua iwapo atatambua au la. Mahakama ya kikatiba nchini DR Congo imeidhinisha ushindi wa mgombea wa urais katika uchaguzi huo wa Felix Tshisekedi. Mahakama ilikataa ombi la rufaa iliyowasilishwa na Martin Fayulu ambaye ni mgombea mwingine katika uchaguzi huo wa mwezi Disemba 30, 2018. Bwana Fayulu alihoji kwamba Bwana Tshisekedi alikuwa amefanya makubaliano ya kugawana mamlaka na Rais Joseph Kabila. Hata hivyo, upande wa Tshisekedi amekana hilo. Licha ya uamuzi wa mahakama hiyo, Bwana Fayulu alisema kuwa yeye ndiyo mshindi wa uchaguzi huo wa urais. Bwana Fayulu pia alihoji kwamba jamii ya kimataifa huitambua matokeo rasmi ya uchaguzi huo. Muungano wa Afrika AU ulisema siku ya Ijumaa kulikuwa na mawasiliano mkubwa kuhusu matokeo ya uchaguzi huo. Mahakama ilisema kuwa Bwana Fayulu alishindwa kuthibitisha kuwa tume ya uchaguzi ilitangaza matokeo bandia. Iliendelea na kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa rais aliyechaguliwa kwa wingi wa kura. Sasa anatarajiwa kuapishwa katika kipindi cha siku 10 zijazo. Martin Fayulu asisitiza kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa. Martin Fayulu asisitiza kuwa yeye ndiye aliyechaguliwa. Ghasia zimetokea kila kunapokuwa na mabadiliko ya uongozi katika taifa hilo, lakini kithibitisho la matokeo ya uchaguzi huenda likaonyesha kubadilika kwa uongozi kihalali tangu DRC Congo ilipata uhuru wake kutoka kwa taifa la Ubelgiji 1960. Okay. Thank you kwa kusikiliza habari za asubuhi za leo, na hizi ni nakala zilizorushwa na BBC asubuhi hii, tukitembelea ukurasa wao wa BBC Swahili. Ni kwamba rais aliyekuwa ameshtaki Martin Fayulu ameshindwa, mahakama imemtupilia mbali na kumtangaza yeye rais aliyefaulu wa Kongo. Sasa hivi inaeleweka rais aliyefaulu wa Kongo ndo wa chama pinzani ndiye rais na ataapishwa baada ya siku 10.
Asanteni sana kwa kusikiliza, endelea kusubscribe TV yetu, na mimi ndiyo Sharon.